Ni watu gani wako wema?
Nyinyi kichungio changu. Kwa sababu mkichukua kwa wale watatu mnipe, nitajua watu wa Siaya wamesema. And they cannot be right. Can you be wrong? Kujua nani anaweza kuongoza Siaya vizuri kweli? Sasa mkinipa watu watatu, nikichukua mmoja wao, will I be wrong? Bwana asifiwe.
Amen.
You have been saying I don't give you mandate ya kunisaidia kuchagua viongozi. Now,
Huwa mnasema kwamba siwapatii nafasi ya kunisaidia kuchagua viongozi.
if you give me three people
Mtakaponipa watu watatu
and I take one of them,
na nichukue mmoja wao, msilalamike.
don't complain. If you will not perform well,
Na ikiwa hutatekeleza vyema,
you will all be coming to report to me at Nineveh,
mtakuwa mnakuja kuripoti kwangu kule Nineve, sababu nitakuadhibu.
because I will discipline you. You will have no leader in Siaya.
Hamtakuwa na kiongozi yote Siaya,
Because I come from Siaya, I'm leading from Nineveh.
sababu natoka Siaya, nitakuwa nikiongoza Siaya kutokea Nineve.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So I want good 50 people who know they want to serve God.
Amen. Kwa hivyo nataka watu 50 ambao wanajua kwamba wanataka kumtumikia Mungu.
Paul challenged Timothy.
Paulo alimpa Timotheo changamoto
And he said, if someone desires to be a leader,
kwamba mtu akitaka kuwa kiongozi
he desires a good job.
na yuatamani kazi njema.
So if you desire a good job,
Kwa hivyo ukitamani kazi njema,
be a person I will rely on.
uwe mtu ambao unaweza kutegemea.
And in this round,
Na mara hii
if you have no chicken in your home,
kama hauna kuku hata kwa boma lako,
if you have no tree in your home,
hauna hata mti kwa boma lako,
if you have no chair in your house,
hauna hata kiti kwa nyumba yako,
if you have no cow in your home,
huna ng'ombe kwa boma lako,
and even don't have a goat or a sheep,
hata mbuzi hauna au kondoo,
you will not be elected for anything.
hautachaguliwa kuwa kiongozi yote.
So you know whether you are going to pass or fail.
Kwa hivyo unajua tu kama utapita mtihani au utaanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
I've said chicken,
Nimesema kuku,
sheep,
kondoo,
goat, a cow, a chair, even kikombe.
diel, dhiang', kom, kata mana kikombe.
If you don't have in your house, don't ask for leadership.
Kata kionge kikombe odi, kik ipenj telo da.
Because if you come to your house and you don't have a cup,
Kit kama biro e odi, tionge kata kikombe,
where shall we get tea from?
ang' wamadh chai nang'o?
We don't want lazy leaders.
Ok wadwar jotelo ma jonyawo.
They are the ones who are helping this church go down.
Gin ema gimiyo kanisa ni nyuore.
So choose somebody.
Koro yier ng'ato,
Even if he has another job,
kata ka en gi tich moro,
he can work better in leadership here than somebody who has nothing.
onyalo bedo jatelo maber kae molo ng'ama onge gimoro amora.
So there's a liberation, new liberation.
Kutakuwa na kule kuachiliwa kupya.
So if you are thinking it's a job,
Kwa hiyo ukiona ni mzaha, wewe subiri.
wait. And if you are not filling the gap to 50 people,
Na ikiwa hautaki kujaza hilo pengo ya watu 50, kati ya watu 50,
I will ask people from other places,
nitaambia watu kutoka sehemu zingine,
leaders who are in Siaya,
viongozi ambao mko Siaya,
who even come from other places,
ambao wanatoka hata sehemu zingine,
they are eligible to apply as leaders in Siaya.
wana nafasi nzuri ya kutuma ombi kuwa viongozi wa Siaya.
And then those of you from Siaya,
Na wale wote ambao kwa Siaya,
if you think you can become a leader in Mombasa,
ukijihisi kwamba unaweza kuwa kiongozi kule Mombasa,
register under Mombasa County.
jiandikishe chini ya kaunti ya Mombasa.
And if you want to try Nairobi where I am,
Ukitaka kujaribu Nairobi ambapo niko,
you apply if you want to be a leader in Nairobi.
tuma ombi kwa utakuwa viongozi kule Nairobi,
We will give you a position.
tutakupa nafasi kule.
But you tell us if you have a cow.
Na utatuambia kama uko na ng'ombe.
If you don't have a cow or a sheep, you are already failed.
Kama huna ng'ombe na kondoo, hapo utakuwa umeanguka tayari.
Hallelujah.
Amen.
So let us look at Deuteronomy.
Ngoja tuangalie katika
Deuteronomy chapter 29, verse 7.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 7.
No, verse 30, chapter 30, verse 7. 37
To verse 10.